Kwa majina naitwa Kakuru Sumuni Mirambo. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza lakini pia ni mtaaluma mkuu katika taasisi yetu ya ZOI tunapotoa huduma mbalimbali za kimasomo. Kwa kweli leo ni siku ambayo ni nzuri kutokana na kwamba tumeweza kupata wageni kutoka serikalini wanaohusika na masuala ya kijinsia, kwa maana kutoka katika dawati la kijinsia. Lengo lao kuweza kufika katika taasisi yetu ni kuweza kutoa elimu juu ya masuala ya kijinsia, na elimu hii imetolewa kwa wanafunzi lakini pia wafanyakazi waliopo katika taasisi yetu ya ZOI. Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu huko nje ni kwamba watu wameweza kuwepo wakikutana na ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo hawa wanafunzi wetu walioweza kufika hapa na kupata elimu hii, basi itakuwa ni mabalozi wazuri kwa ajili ya kuweza kustopisha hili katika jamii yetu, na kutokana ni kwamba ni tatizo ambalo limeshakuwa kubwa sana katika jamii yetu. Hivyo kwa kweli wanafunzi wameweza kupata elimu hiyo na wao pia wamefurahi kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha hawakuwa wanafahamu, lakini kupitia mafunzo haya, kupitia elimu ambayo imetolewa na wageni wetu kutoka serikalini, basi wanafunzi hao wameweza kupata elimu hiyo na wao wenyewe wameahidi kuweza kwenda kuitumia kuwaelimisha watu wengine katika jamii namna ambavyo ukatili wa kijinsia unavyokuwepo ukiendelea na ni kitu gani wanatakiwa wakifanya. Kwa kweli tunawashukuru sana hawa wageni wetu walioweza kufika hapa kutoa elimu hii, maana bila kutoa elimu hii na bila kutoa elimu katika jamii hatuwezi kuliondoa jambo hili katika jamii. Kwa hivyo elimu ni jambo ambalo ni la kwanza kabisa kuweza kuliondosha jambo hili ambalo ni baya sana katika jamii. Kwa mfano, kuna ukatili wa watoto. Watoto wamekuwepo wakifanyiwa ukatili mbalimbali. Pia kuna watu wengine ambao ni watu wazima, vijana pia wamekuwa wakifanyiwa ukatili ambao kimsingi umekuwa ukiwafanya kutokuweza kuishi kwa amani katika jamii. Kwa hivyo mimi niwahusie kwa ujumla na kwa pamoja, kwa maana wanajamii kiujumla tuweze kuungana kwa pamoja kuweza kupinga jambo hili. Tutoe taarifa katika dawati la kijinsia baada ya kuwepo tumekutana na mambo kama haya ya ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.